Somo letu la leo lina kichwa kinachosema omba Mungu akupe mtu au watu watakao kusaidia kwenye maisha yako. Omba Mungu akupe mtu au watu watakao kusaidia kwenye maisha yako. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunisikia, mimi ni mwalimu wa neno la Bwana, na kama mwalimu ninafundisha. Omba Mungu akupe mtu au watu watakao kusaidia kwenye maisha yako. Kama unaandika notes kwa kumsikiliza mwalimu, tunaanza na utangulizi. Andika utangulizi. Utangulizi unaanza na swali. Swali: kwa nini ni muhimu kuomba mtu au watu wa kukusaidia? Kwa nini ni muhimu kuomba Mungu akupe mtu au akupe watu wa kukusaidia? Ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni hii: Mungu alipokuwa anamuumba mtu hakumpa uwezo wa kufanya kila kitu kwa wakati wowote. Mungu alipokuwa anamuumba mtu hakumpa uwezo wa kufanya kila kitu wakati wowote. Na hata wewe unayenisikiliza leo, huwezi kila kitu. Huwezi kila kitu. Huwezi kila kitu. Mtaniruhusu niwape mifano. Mfano wa kwanza, unaweza ukakutana na mwalimu mzuri sana akifundisha hesabu, darasa zima linafaulu hesabu, lakini watoto wake wanafeli hesabu. Nikupe mfano huu. Unaweza ukakutana daktari mzuri sana akikaa na mgonjwa, mgonjwa akianza kumsimulia, huyo daktari atagundua tatizo la huyo mgonjwa na atampatia dawa na mgonjwa atapona. Lakini daktari huyo huyo mtoto wake anaumwa na ameshindwa kutatua hilo tatizo. Hata hujanielewa. Unaweza kukutana na mhubiri mzuri sana, akianza kuhubiri hadi wengine wanatoa machozi. Akianza kuhubiri hadi wengine wanaanza kutubu hapo hapo kwenye viti vyao. Akianza kuhubiri hadi wengine wanajitoa kubatizwa, lakini ndugu zake wote wanakunywa pombe. Lakini ndugu zake wote wanakunywa pombe. Unaweza ukakutana na kiongozi wa kanisa akianza kushauri mambo ya ndoa, utasema wao, tupate wapi mtu kama huyu? Alafu ndoa yake imemshinda. Alafu ndoa yake imemshinda. Unaweza ukakutana na watu wanajua kufundisha mambo ya utawala wa fedha, mambo ya utawala wa fedha, mambo ya ujasiriamali. Akianza kufundisha namna ya kubuni biashara, utasema jamani, huyu mtu amenifungua akili. Lakini huyo huyo mtu amekopa hadi nipige tafu ya Vodacom. Lakini tambua tena jambo lingine ni hili: ukijaribu kufanya kila kitu peke yako, mwisho wake utakata tamaa, mwisho wake utachoka, then utakinai. Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu, amemuumba Adamu katika ukamilifu wake. Alipomaliza kumuumba Adamu, kitu gani kikatokea? Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nami nitamtengenezea msaidizi. Kama Mungu alimtengenezea Adamu msaidizi, hata wewe unahitaji msaidizi. Hata wewe unahitaji msaidizi. Na msaidizi sio lazima awe mke wako au mume wako. Omba Mungu akupe mtu atakaye kusaidia. Omba Mungu akupe mtu atakaye kusaidia. Magoti, unaongea kitu gani? Nasema hivi, kuna watu leo mambo yetu yameshindwa kufika tunapotaka yafike kwa sababu hatuna watu wa kutusaidia. Kuna watu leo Maisha yetu yamekwama, si kwa sababu hatuna nia ya kuenda, lakini hatuna watu wa kutusaidia. Mniruhusu tuangalie mifano ndani ya Biblia. Mfano wa kwanza upo kwenye kitabu kile cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza. Tutasoma kuanzia fungu la 26 mpaka fungu la 56. Lakini hatutasoma yote, tutakuwa tunarukaruka. Kuanzia fungu la 26 mpaka fungu la 56. Tutaanza fungu la 26 mpaka fungu la 34. Veronica, karibu.
Anasema, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Anasemaje Vero? Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu,
jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi,
wa mbari ya Daudi,
na jina lake bikira huyo
na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
"Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana
Naye akafadhaika sana
kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Malaika akamwambiaje? Usiogope Mariamu, kwa maana
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
Tazama Mariamu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamme,
na jina lake utamwita Yesu.
na jina la huyo mtoto utamuita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa Mwana wa Aliye Juu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
na ufalme wa huyo mtoto utakuwa hauna mwisho.
Mariamu akamwambia malaika,
Mariamu akamwambia malaika,
litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Hebu sikia, nataka tuongee habari ya Mariamu, lakini usisahau somo letu linasema omba Mungu akupe mtu au watu watakao kusaidia kwenye maisha yako. Sikia, Mariamu alikuwa ni msichana kama walivyo wasichana wengine wengi tunaowaona, lakini yeye Mariamu alikuwa ni msichana ambaye alijiheshimu. Alikuwa ni msichana aliyempenda Mungu. Alikuwa ni msichana aliyekuwa na njozi. Alikuwa ni msichana aliyekuwa amechumbiwa na mchumba wake aliitwa Yusufu. Sasa Biblia haijatuambia, nami Magoti sijui, ya kwamba uchumba wao huu ulidumu kwa muda gani. Mimi Magoti sijui, labda wasomaji wa Biblia wenzangu mtanisaidia ya kwamba uchumba wao ulidumu kwa muda gani, au mahusiano yao yalikaa kwa muda gani. Lakini pia tunaambiwa walikuwa na mahusiano, ila mzee Mgosi sijui walitakiwa kuoana lini, Biblia haijasema. Lakini Magoti najaribu kufikiria, jamani, hizi ni fikra za Magoti. Najaribu kufikiria ya kwamba yawezekana harusi yao ilikuwa ni hivi karibuni. Yawezekana, Biblia haijasema, Magoti nafikiria ya kwamba hawa watu walikuwa wanataka kuoana hivi karibuni, lakini najaribu kufikiria Magoti, kwa mazingira ya Mariamu aliyokuwa anaishi, uchumba wao haukuwa uchumba wa kificho, ulikuwa ni uchumba wa wazi.
Kwa hiyo watu walijua, Magoti nafikiria Biblia haijasema, watu walijua ya kwamba Yusufu hivi karibuni atamuoa Mariamu, na Mariamu alijua hivi karibuni Yusufu atanioa. Najaribu kumfikiria mama yake na Mariamu. Yawezekana mama yake na Mariamu, Biblia haijasema, Magoti naongea nikiwa ninawaza, alienda kwa wanawake wenzake. Sijui kama enzi zile kwa kuna vyama vya wakina mama, mi Magoti sijui kama vilikuwepo. Alienda kwenye kile chama chao kinaitwa Upendo Group, akawaambia wamama wenzao, jamani, si mnajua hivi karibuni binti yangu anaolewa? Mama Mariamu tuliambiwa anaolewa na yule kijana. Yusufu ndio anamuoa. Mwenzangu. Sasa yule mama ambaye watoto wake wamezalia nyumbani akasema, mwenzangu heri yako wewe, mimi wa kwangu hata hawaeleweki. Na wengine wakasema, mama Mariamu, tutafanya kama kawaida ya chama chetu. Tunajaribu kumfikiria wazazi wa Yusufu, nao pia yawezekana walisema, kijana wetu, hongera kwa maamuzi mazuri uliyoyachukua, hongera sana baba, kwa kweli kama nilivyokuambia mimi niko serious, nataka niwe na Mariamu. Habari zilienea, Biblia haijasema, ni Magoti nafikiria tu, mimi Magoti nafikiria. Sikiliza, habari yawezekana zikaenea, Mariamu na Yusufu, Yusufu na Mariamu, Mariamu na Yusufu, Yusufu na Mariamu. Watu wakajua, jamii ikaelewa ya kwamba hawa watu hivi karibuni wana mahusiano ya kuingia kwenye ndoa. Kitu gani kikatokea? Yawezekana hata vikao vilikuwa vimeanza kukaa. Biblia haijaongea, mi Magoti nafikiria. Yawezekana vikao vilikuwa vimeanza kukaa, kamati zilikuwa zimeshawekwa, kamati ya ulinzi mgosi, kamati ya chakula na mapambo amewekwa mtu hapo, kamati ya usafiri na nini amewekwa mtu hapo, wameshaandaliwa watu wa kumachi. Yawezekana hata lieso ilikuwa imeshaanza ya Mariamu, Mariamu anaolewa. Kitu gani kikatokea? Akiwa katika mazingira hayo, Mariamu wa watu, sijui alikuwa wapi. No, Biblia inasema nyumbani kwao. Akiwa pale nyumbani kwao, sasa haijatuambia alikuwa anafanya nini mgosi. Kitu gani kikatokea? Mariamu akiwa pale nyumbani kwao, sasa hatujui alikuwa anafagia uwanja, mi Magoti sijui. Alikuwa anaosha vyombo, mi Magoti sijui. Alikuwa anapika chakula, mi Magoti sijui. Kamariamu ka watu, kabinti ka watu, kamejitunza kakatunzika, hako kako hapo. Mara ghafla malaika anaingia. Huyo malaika alipofika akamsalimia. Alivyomsalimia tu, Mariamu akastuka. Hii salamu vipi? Si kama mnaelewa, wanawake waga wana hisia za haraka sana. Wanawake wana hisia za haraka sana sana. Sasa mimi sio mtaalamu wa afya, lakini nadhani wataalamu wanaweza wakatuambia kwa nini waga wana hisia sana. Unajua mwanamke hata ukimdanganya anajua kabla hujamaliza sentensi ya uongo wako. Yaani ukianza tu unajua mke wangu anasema hapo napigwa changa la macho. Sema tu wanawake kitu ambacho Mungu amewapa ni kuvumilia na kupotezea. Yaani mnavumilia sana, lakini unajua kabisa ya kwamba Magoti mimi nimeolewa na kimeo kabisa, lakini nitafanyaje? Kinanidanganya usiku na mchana. Na ndio maana ngoja niwaambie nyewe wanaume, unajua wanawake huwa wanachelewa sana kulala. Nyie hamjui. Nyie wanaume mnalala mapema sana. Wakati mwingine mwanakaa na kuchora unavyokoroma pale, anakuchora anasema Mungu, angalia huyu ndio umenipa. Huyu ndiye umenipa huyu. Hamna kitu hapa. Sasa sikiliza mtoto wa Mungu. Kitu gani kikatokea? Mariamu aliposalimiwa tu, ile salamu ikamfanya Mariamu kuanza kuwaza, huyu mtu hii salamu yake ni ya namna gani? Ana nini? Anataka nini? Wakati Mariamu anaendelea kuwaza, malaika akamuongezea sentensi ya kwamba Mariamu, umepata neema kwa Bwana. Kumbuka Mariamu yuko katika mahusiano na mtu mwingine. Kumbuka Mariamu yupo katika mahusiano na Yusufu, na mahusiano yao yameingia kwenye kiwango kikubwa sana. Ghafla anaambiwa, Mariamu, umepata kibali mbele za Bwana, wewe utachukua mimba.
Mimba tena baba, mimba tena. Utachukua mimba, utazaa mtoto, na huyo mtoto atakuwa ni mkuu, jina lake utampa Yesu, ataitwa Yesu. Huyo mtoto atamiliki kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Wakati malaika anapiga stori zake, yeye Mariamu kichwani anawaza tu. Alivyomaliza yote, Mariamu akampiga swali, akaambia, we baba, litakuwaje neno hili? Hebu nieleze ili jambo litakuwaje? Si unafahamu ya kwamba mimi sijawahi kulala na mwanaume? Si unajua ya kwamba mimi sijui mwanaume yeyote, na unaniletea tena habari za mimi kuchukua mimba? Hivi litakuwaje neno hili? Sasa wanathiolojia wengine wanalifafanua hili swali kwa maneno yafuatayo. Mariamu akawa anamuuliza yule malaika, watu watanionaje? Watu watanifikiriaje? Lakini Yusufu wangu ambaye ninampenda, niliyejiheshimu kwake na sikutaka anifanyie ushenzi wowote, leo anikute na mimba, litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Mama yangu, michango imeanza kukusanywa, watu wameanza kuchangia harusi yangu, leo unaniambia niwe na mimba, litakuwaje neno hili? Wewe unajifunza nini? Yafuatayo unapaswa kujifunza. Jambo la kwanza, kuna wakati unaweza ukakutana na mitihani kwenye maisha, ukawa na maswali yasiyokuwa na majibu. Kuna nyakati unaweza ukakutana na mitihani kwenye maisha, unaweza ukakutana na vitu kwenye maisha, unaweza ukapita kwenye changamoto ukawa na maswali yasiyokuwa na majibu. Unajua, msione watu wamekaa kanisani hapo wananisikiliza. Kuna watu wana maswali mioyoni mwao na hawana majibu. Anajiuliza maswali, hivi kwa nini mtoto wangu amekunywa pombe? Hivi kwa nini ndoa yangu inateseka hivi? Hivi mbona mimi maombi yangu hayajibiwi? Hivi kwa nini mimi na madeni kila siku? Jamani, mbona mimi biashara zangu haziendi? Unajua kuna watu wako hapa wananisikiliza, wana maswali kama ya Mariamu. Mariamu anamuuliza malaika, wewe malaika, litakuwaje neno hili? Mbona unaniingiza kwenye kitu ambacho sikuwahi kukifikiria? Mbona unanipeleka mahali ambapo sikuwahi kufikiria? Magoti, unaongea kitu gani? Nataka niongee na mtu yuko hapa ananisikiliza. Unajua kuna mtu yuko hapa anapita kwenye mtihani mzito sana. Kuna mtu yuko hapa anapita kwenye changamoto ya watoto. Kuna mtu yuko hapa anapita kwenye changamoto ya ndoa. Kuna mtu yuko hapa anapita kwenye changamoto ya kiuchumi. Kuna mtu yuko hapa anapita kwenye changamoto ya mahusiano na imemfanya kuwa na maswali yasiyokuwa na majibu. Kuna watu wana maswali. Kuna watu wana maswali. Nakumbuka niliwahi kukutana na dada mmoja. Yule dada alinisikia nikihubiri kwenye redio zamani, wakati ule nahubiri kwenye redio ya Morning Star. Aliposikia akanitafuta, akanipiga swali, akaniambia, Magoti, hivi na mimi kweli iko siku nitaolewa? Hivi na mimi kweli iko siku nitaolewa? Na mimi nikamuuliza swali, kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia ya kwamba mimi kila nikipata mwanaume, kila nikipata mwanaume ananiacha. Nitakuwa naye muda fulani ananiacha. Na ananiacha bila sababu, ananiacha bila sababu, ananiacha tu, ananiacha tu. Na mimi Magoti nikishampata mwanaume ninampa kila kitu, ninafanya kila kitu, alafu mwisho ananiacha. Nikamuuliza swali, umewahi kuachwa na wanaume wangapi? Akaniambia, Magoti, nikianza kuwataja hapa utaanza kunikemea. Hujanielewa? Kuna watu wanapita kwenye shida. Unajua wewe unakaa tu hapa hujui kuna watu wanapita kwenye shida. We msichana na miaka 37 na mpaka leo ameshaachwa na wanaume, na anakwambia hivi, nitaolewa kweli? Akiangalia umri wake unazidi kwenda, akaangalia wadogo zake wameolewa, akiangalia marafiki zake wana watoto, yeye yupo tu.
Akaniambia, mtumishi, mara ya mwisho nimeachwa na mwanaume aliyeniumiza mpaka nikapata ujasiri wa kukufuata. Nikaambia ilikuwaje? Akaniambia huyo kijana tumekaa naye miezi 3 kwenye mahusiano. Nikaona kabisa yuko serious na mimi, yuko serious kabisa, mpaka tukaamua kwenda nyumbani kwetu ili nikamtambulishe kwa mama yangu. Nikampigia simu mama, mama akaandaa na vyakula, nikakata na tiketi ya ndege. Tukiwa airport akaniambia nimeahirisha kuoa, nimegairi kuoa, nimegairi kuoa. Tumeshika tiketi zetu za ndege. Huyo msichana anapita kwenye huo mtihani. Na kuna mtu yuko hapa naye pia ana mtihani wake. Unajua mgosi ni kwamba kila mtu unayemuona ana changamoto yake. Hujanielewa? Kila mtu unayemuona, hata huyo uliyekaa naye jirani, naye pia ana cha kwake kinachotesa moyo wake, kinachoumiza moyo wake, kinachomvuruga. Lakini nataka nikupe majibu leo. Jibu la kwanza ni hili: kila changamoto unayopitia kwenye maisha ni saizi yako. Kila changamoto unayopitia kwenye maisha ni saizi yako. Na mimi mgosi sijawahi kuona mtu anayevaa kiatu saizi yake akalia kinamuumiza. Jamani, Bwana asifiwe. Dr. Enoch, kidogo niwaambie, shika jirani yako mkono. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikia, Mariamu akapita kwenye ile changamoto. Mariamu akauliza swali, litakuwaje neno hili? Watu watanionaje? Watu watanifikiriaje? Watu wataniwazaje? Hebu sikia Dr. Enoch, rafiki yangu. Dr. Enoch, na kusoma kwako Biblia yote, umesoma Biblia na vitabu kwa uwezo ambao Mungu amekupatia. Kesho unakutana kasichana ambako wiki 2 zimepita umetangaza harusi yake inafungwa. Mara pap unakutana naye tumbo hilo ana mimba. Alafu naambia we binti, we una mimba? Anakwambia, yani dokta unaongea kana hii sio mimba ya mwanaume, ni Roho Mtakatifu. Hivi daktari utaelewa hiyo sentensi kweli? Hivi mgosi mzee wangu wa kanisa, mzee Mwakasege, utaelewa hiyo kitu? Kasichana kanakuja kana mimba yake, unaambia we binti, wewe si umechumbiwa na fulani wewe jamani, au fulani ndo amechakachua. Wala mwenzangu, huyu ni roho, ni roho. Sikia, usidhani Mariamu alipita kwenye maisha mepesi. Usidhani Mariamu ile mimba aliyokuwa nayo ilimfanya kuishi kwa amani. Usidhani Mariamu lile swali alilomuuliza malaika alikuwa hana maana. Alikuwa na maana kubwa sana ya kwamba malaika, mimi leo nipate mimba. Okay, ninamzaa huyo Yesu kama ulivyomfafanua. Sawa, ninamzaa mfalme kama ulivyomfafanua, lakini hii jamii itanionaje? Hawa watu watanionaje? Hawa watu watanifikiriaje? Veronica, tusomee fungu la 37. Fungu la 37
Anasema, kwa kuwa
anasemaje? Kwa kuwa
hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
malaika alipoulizwa swali na Mariamu, malaika alipoulizwa lile swali na Mariamu, au Mariamu alivyomuuliza swali ya kwamba malaika, unaniambia mimi leo nipate mimba, itakuwaje jambo hili? Malaika akamjibu ya kwamba Mariamu, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nataka niongee na mtu leo, wewe uliye na maswali, wewe uliye na uchungu, wewe uliye na maumivu, wewe uliye na mawazo, mchana wa leo hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Sahau yote nitakayoyahubiri, lakini kumbuka hili, kwa Mungu yote yanawezekana. Hata korona itaisha, Hata korona itaondoka. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Malaika akamwambia Mariamu ya kwamba Mariamu, usiwafikirie wanadamu, nifikirie mimi. Usifikirie watu watasemaje, mfikirie Mungu ana uweza gani. Nami masaa haya nataka nikutie moyo, wewe unayepita kwenye mitihani mizito, wewe unayepita kwenye maumivu makali, wewe unayepita kwenye kilio, kwa Mungu unayemwabudu, kwake yote yanawezekana. Kwake yote yanawezekana. Nami ndicho nilichomwambia yule dada aliyenifuata mwenye miaka 37. Akaniambia, Magoti, siolewi. Nikamwambia endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu. Kuna saa ya Bwana kwenye maisha yako. Mungu wetu ni mwema. Yule dada aliolewa. Yule dada aliolewa. Na tena mme wake amekuwa mzee wa kanisa. Hujanielewa? Matatizo mengine mgosi tunayoyapitia yanatuandaa kuwa katika ushindi. Nataka unielewe. Changamoto zingine tunazozipata kwenye
Maisha ni kwa ajili ya usalama wetu. Nataka unielewe. Matatizo mengine unayapata ili uimarike kwa baraka zilizoko mbele yako. Na ndio maana nawaambia watu hivi, jifunze kumshukuru Mungu kwenye kila hali unayopitia. Hata kama yote ni mabaya, mwambie Mungu asante. Nataka mtu mmoja anielewe. Ukimwamini Mungu hakuna chochote kitakachokuhuzunisha. Ukimwamini Mungu hakuna chochote kitakachokufanya kusononeka. Tatizo tulilonalo wa Kristo, hatuna imani. Hatuna imani. Tuna Yesu wa mdomoni, sio Yesu wa moyoni. Mimi natamani tuwe na Yesu wa moyoni. Hujanielewa. Na ndio maana mgosi tunaongea corona sana kuliko kuongea uweza wa Mungu wetu. Hata hujanielewa. Ndio maana corona inatamkwa sana kuliko Yesu anavyotamkwa. Laiti tungamjua tunayemwabudu, tungemtangaza yeye kuliko kutangaza matatizo. Nataka niongee na mtu hapa. Kwa nini matatizo yanaendelea kuwepo ndani yetu? Kwa sababu tunayawaza sana kuliko kuwaza uweza wa Mungu wetu. Laiti tukimjua tunayemwabudu, tutakuwa na wimbo huu, kwake yote yanawezekana. Kwake yote yanawezekana. Hebu sikia, Mariamu alipoambiwa vile, Mariamu akabeba mimba. Alipoambiwa ya kwamba yote yanawezekana kwa Mungu, Mariamu akamwambia malaika, na iwe kwangu kama ulivyoelekeza, na iwe kwangu, sitaogopa chochote, hiyo mimba ije sasa. Na ni kweli Mariamu alipata mimba. Sasa wasomaji wengi wa Biblia na wahubiri wengi huwa hatuhubiri maisha ya Mariamu baada ya kuwa na mimba. Nami nataka tufikirie sasa. Okay, Mariamu amepata mimba. Mariamu sasa ana mimba. Hebu jaribu kumfikiria mama yake aliongea nini? Hebu jaribu kumfikiria Yusufu aliongea nini? Hebu jaribu kufikiria jamii iliongea nini? Na yawezekana mama yake Mariamu alikuwa anajisifia kwa watu ya kwamba binti yangu ametunza usichana wake, binti yangu ataolewa bila kuchakachuliwa. Yawezekana mama yake alikuwa hivyo. Yawezekana Mariamu mwenyewe alikuwa anatembea kwa mashosti. Kaambia, he mwenzangu, endelea kurukaruka tu, mimi nimesema kuruka ngo. Alafu leo wanamuona ana mimba. Hujanielewa. Hujanielewa, nataka unielewe. Usimdharau yeyote unayekutana naye leo. Usijidhani ya kwamba umefika. Yeyote unayemuona mpe heshima yake. Kuna baadhi ya watu tunadhani tumeshafika mbinguni, kumbe hatujui bado tuko katika dunia hii. Nataka niongee na mtu mmoja. Kuna watu hapa wanajua kuliko hata Roho Mtakatifu. Hujanielewa. Mariamu ghafla anapata mimba. Mariamu anapata mimba. We unadhani jamii ya watu walisemaje? Kuna wale walisema, hey, Alikuwaga anajidhani yeye ndiye hehe. Haya tayari. Huyo tayari. Na Yusufu anamfuata. Yusufu, vipi mzee? Umempa binti wa watu mimba? Hapana jamani, sio mimi. Hata mwenyewe nashangaa. Eti ananiletea story hapa za Roho Mtakatifu. Ananiletea Roho Mtakatifu. Yawezekana kuna watu wengine walianza kumwambia huyu dogo asituchanganye akili. Sisi tunajua Roho Mtakatifu kuliko yeye. Roho gani huyo wa kumpiga mimba mtu? Huyo ni roho yupi? Mariamu alisemwa kadri watu walivyoweza kusema. Mariamu walimdhihaki kadri watu walivyoweza kumdhihaki. Lakini swali, kwa nini wanamdhihaki? Kwa sababu wanaona alichonacho Mariamu, bali hawakioni alichonacho Mariamu. Hata mjanielewa. Nataka unielewe. Kwa nini wanamcheka? Wanaona alichonacho Mariamu, lakini hawakioni alichonacho Mariamu. Hata hujanielewa. Nataka unielewe. Mgosi, wanaokusema vibaya hawakujui. Wanaokufahamu hawakusemi vibaya. Ukiona watu wanakusema sema vibaya, bado hawajakufahamu vizuri. Na wanaokufahamu vizuri hawawezi kukusema vibaya. Na ndio maana nataka nikutie moyo leo, usiumizwe na maneno ya watu, kwa sababu hao wanaokusema sana hawakujui vizuri. Hawakujui. Wanaokujua huwa hawasemi, wanakutia moyo. Ukiona watu wanakutia moyo, wanafahamu vizuri. Watu wakaanza kumsema Mariamu, watu wakaanza kumtukana Mariamu, watu wakaanza kumdhihaki Mariamu. Hawakujua ya kwamba wao wanaona mimba, lakini hawaoni kilichomo ndani ya mimba. Laiti wangeona amebeba nini, wasingemcheka kama wanavyomcheka. Katika maisha yako, usimdharau mtu kwa muonekano wake wa nje. Nataka unielewe. Usimseme mtu kwa muonekano wake wa nje. Nataka unielewe. Huyu ambaye unaona hafai leo, kesho atakuwa msaada wako. Kwa hiyo katika dunia hii tunayoishi leo, usimdharau yeyote unayekutana naye. Unajua kuna Wakristo wanajua kudharau watu. Unajua kuna Wakristo wanajua kuwadharau wenzao. Nataka nikwambie, waliomdharau Mariamu hawakujua ndani ya tumbo lake amebebwa nani. Lakini wanaomsema Mariamu hawakujua ya kwamba misheni ya Mariamu kupata mimba imetoka kwa Bwana. Hawakujua ya kwamba muanzilishi wa hayo maisha anayoishi Mariamu leo imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Kama hujui mwisho wa mtu, usicheke leo yake. Mmesikia nilichokiongea? Mmesikia nilichokiongea? Kuna watu wakipata viera kidogo wanawadharau watu wasiokuwa na hela. Kuna watu wakipata kaelimu kidogo wanawadharau wasiokuwa na elimu. Kuna watu mabinti zao wakiolewa wanaanza kudharau wale ambao mabinti hawajaolewa. Kuna watu akipata mme anadharau wasiokuwa na waume. Kama hujafika, usimdharau mtu. Usimdharau mtu. Usimdharau mtu kwenye maisha yako. Usimseme mtu vibaya kwenye maisha yako. Usimtukane mtu kwenye maisha yako. Salimia watu wote. Wapende watu wote. Waheshimu watu wote. Nataka nikwambie, maisha haya yanazunguka. Maisha haya yanazunguka. Walioko kushoto kesho watakuwa kulia.
Walioko kulia watakuwa kushoto. Hujanielewa? Nataka unielewe. Nataka unielewe. Kuna watu walikuwa na pesa sana, leo hana hata shilingi. Kuna watu walikuwa na heshima kubwa, leo hata hawana heshima. Unapoishi katika dunia hii, yeyote unayekutana naye, hata kama amekosea, mtie moyo. Hata kama amekosea, mfundishe. Hata kama hawampendi, wewe mpende. Na ndio maana nataka niongee na mtu hapa. Ukristo ni kuwasamehe hata wasiostahili kusamehewa. Ukristo ni kuwasamehe hata wasiostahili kusamehewa. Magoti, unaongea kitu gani? Watu wakamsema Mariamu vibaya, watu wakamdhihaki Mariamu, lakini swali ni hili, wanamdharau kwa nini? Kwa sababu amembeba Yesu, kwa sababu amemweka Yesu tumboni. Unajua kuna nyakati Yesu mwenyewe anasema, sikuleta amani duniani. Mzee Temba, watu wanaweza wakakucheka kwa sababu umeamua kumchagua Yesu. Watu wanaweza wakakudharau kwa sababu umeamua kumchagua Yesu. Unajua kuna wakati Ukristo wako unafanyika kuwa gharama. Na kama wewe Ukristo wako haujawahi kuwa gharama, una shida katika Ukristo wako. Nataka niongee na mtu hapa. Nataka niongee na mtu hapa. Mariamu wakamsema vibaya kwa sababu tu amembeba Yesu. Unajua kuna mtu yuko hapa anasemwa vibaya kwa sababu umeamua kuwa Mkristo. Unajua kuna mtu yuko hapa anasemwa vibaya kwa sababu tu amekataa kunywa pombe. Maneno ya watu yasikuumize. Watu wana maneno, Mungu ana neno. Usiishi kwa kusikia maneno, ishi kwa kuwaza neno. Ongozwa na neno la Bwana. Laiti kungekuwa kuna kodi ya maneno na vyuma vilivyokaza hivi, watu wangekuwa na adabu ya kuongea. Lakini kwa sababu hakuna kodi, ukivaa vizuri utasemwa kwa kupendeza kwako, ukivaa vibaya utasemwa kwa ubaya wako, ukila dagaa utasemwa kwa kula kwako dagaa, ukila mboga za majani utasemwa kwa kula kwako mboga za majani. Watu kusema lazima watasema. Na nimewahi kuona kuna baadhi ya watu hapa maneno yao yanawafanya hata waache kazi ya Mungu. Usiache kazi ya Mungu kwa sababu ya maneno ya watu. Usiache kazi ya Mungu kwa sababu ya maneno. Kwa sababu kusema watasema tu. Ukija kanisani kila Jumatano, Ijumaa na Jumamosi watasema. Na ukiacha kuja watasema. Ndivyo walivyo wanadamu. Ndivyo walivyo wanadamu. Ndivyo walivyo wanadamu. Kusema watasema. Na kwa nini wanakusema hivyo? Kwa sababu hawajamjua Mungu wako. Kwa sababu hawajamjua Mungu wako. Kwa sababu hawajajua umebeba nani. Hawa watu wanamsema Mariamu vibaya kwa sababu hawajui Mariamu amembeba nani. Ukimweka Yesu moyoni mwako, kama watu hawajamuona, watakusema tu. Watakusema tu. Watakuongea tu. Watakuongea tu. Na wewe usiogope maneno. Mariamu akasemwa, huyo limepata mimba, nani wa kumuona mimba yake sasa? Wema Mariamu, rudisha michango yetu. Nani wa kukuoa wewe? Umetudhalilisha. Umetudhalilisha we mtoto. Umepata mimba nje ya ndoa. Unadanganya Roho Mtakatifu. Umepata mimba, angalia sasa na mimba lako. Mariamu kama mwanadamu, usidhani ya kwamba hakuchoka. Mariamu kama mwanadamu, usidhani ya kwamba alikuwa haumizwi. Na ni kweli, kuna maneno yanaumiza. Kuna maneno yanaumiza. Kuna maneno unaweza ukaambiwa mpaka ukasema Mungu wangu, kwa nini? Alafu mbaya unaambiwa maneno kitu ambacho hujakifanya. Unaambiwa kitu ambacho hujakifanya.
Unasemwa katika ubaya ambao wewe haujashiriki katika ubaya huo. Unatamkwa katika mabaya ambayo wewe hukushiriki katika mabaya hayo. Hata ofisini kwenu unaweza ukajikuta unapata kesi ambayo hukushiriki. Hata kwenye biashara yako unaweza ukapata kesi ambayo hukushiriki. Mariamu anasemwa katika ubaya wote. Kama mwanadamu alichoka. Mungu akamwambia Mariamu, sasa Mariamu, ondoka hapa nyumbani kwenu. Ondoka hapa nyumbani kwenu, uende mpaka kwao na Elizabeth au kwa Elizabeth. Veronica, tusomee kitabu cha Luka sura ya kwanza fungu la 39
Anasema,
mpaka fungu la 44.
basi Mariamu akaondoka siku hizo,
Basi Mariamu akaondoka siku hizo,
akaenda hata nchi ya milima
akaenda hata nchi ya milima
kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeth.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeth.
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu,
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu,
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
kitoto kikaruka ndani ya tumbo la Elizabeth.
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema,
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema,
umebarikiwa wewe katika wanawake,
umebarikiwa wewe katika wanawake,
naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
nao mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Hebu sikia, Mariamu akiwa nyumbani kwao sasa ana mimba. Malaika akamwambia, sasa ondoka hapa, nenda mpaka kwake Elizabeth. Wasomaji wa Biblia watafahamu kutoka Nazareti mpaka kwenye ile milima ya Yuda kwenye historia ni kilomita 130. Ni kilomita 130. Kwa hiyo Mariamu akatembea kilomita 130 anaenda kwa Elizabeth akiwa na mimba. Jaribu kumfikiria Mariamu. Sasa Mariamu anaenda, wakati anabeba, sasa sijui kama alibeba begi, Mgosi utanisaidia. Sijui alibeba begi lake la nguo, sijui alibeba lile shangazi karudi, mi magoti sijui. Akabeba furushi lake, akaanza kutembea. Wakati anatembea, yawezekana watu walisema, huyo naona unakimbia mji, yamekushinda ya hapa, yamekushinda, peleka aibu zako huko, mtoto umetudhalilisha sana, ulikuwa unajifanya eti wewe ndio Ellen White wa Nazareti, mbona umepata mimba? Huyo huyo, maneno juu ya maneno. Mariamu anatembea, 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 na Biblia inatuambia ya kwamba akatembea kilomita 130 akafika kwa Elizabeth. Akafika kwa Elizabeth. Sasa sikiliza, alipofika kwa Elizabeth, Mariamu amefika kwa Elizabeth, akagonga. Swali la kujiuliza, swali la kwanza, je, unadhani moyoni mwake aliwaza nini? Kama huku ametoka akitukanwa, je, unadhani kwa Elizabeth hapa alikuwa anawaza nini? Ya kwamba na huyu naye kweli atanipokea? Kama huko kwetu watu wamenisema vibaya, leo nikimsimulia nina mimba itakuwaje? Lakini Mariamu akaendelea kugonga. Alipogonga mlango, Elizabeth akafungua mlango. Akafungua mlango, Mariamu akamsalimia. Sasa najaribu kufikiria labda Mariamu alikuwa ni mchita sura. Akamsalimia Elizabeth. Alivyokuwa akimsalimia, kabla Mariamu Elizabeth hajajibu chochote, kabla Mariamu Elizabeth hajajibu chochote, ile tu kusalimia kwake kukamfanya mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo ya Elizabeth. Na wasomaji wa Biblia mtafahamu ya kwamba hata Elizabeth alikuwa na mimba. Hata Elizabeth alikuwa na mimba. Alikuwa na mimba. Na mimba yake ilikuwa na miezi 6.
Kwa hiyo aliposalimia tu vile, katoto kakaruka kwenye tumbo la Elizabeth. Katoto kakaruka, kakaruka. Mwanatheolojia mmoja anaitwa Mchungaji Isaac Maiga, yeye anasema hivi, Magoti, katoto kale si ya kwamba kalikuwa kanacheza tumboni, bali kale katoto kalimpa taarifa mama yake ya kwamba mama, huyo anayekusalimia, huyo anayekusalimia sio mwanamke wa kawaida. Huyo anayekusalimia nyumbani kwao wamemfukuza, lakini wewe usimfukuze. Mama, huyo anayekusalimia usimdharau kama wengine walivyomdharau. Mpokee, mtie moyo. Mchungaji Maiga anasema katoto kalikuwa kachezi kama kucheza kwa ile kawaida ya watoto kucheza tumboni, bali kalikuwa kanampa taarifa ya kwamba mama, mpokee huyo mwanamke. Na ndipo sasa Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akamwambia Mariamu maneno haya: Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Magoti, unasema nini? Nasema hivi, Mariamu akiwa nyumbani kwao alitamkwa maneno yote mabaya. Mariamu akiwa nyumbani kwao walimdhihaki katika dhihaka zote. Mariamu alipofika kwa Elizabeth, Elizabeth akambariki, Elizabeth akamtia moyo, Elizabeth akamfariji. Katika maisha yako, omba Mungu akupe mtu kama Elizabeth kwenye maisha yako. Wakati wengine wanakusema vibaya, Elizabeth akuseme vizuri. Wakati wengine wanakufukuza, Elizabeth akupokee. Wakati wengine wanasema wewe haufai, Elizabeth aseme wewe unafaa. Omba Mungu akupe mtu kama Elizabeth kwenye maisha yako. Unapoona changamoto zipo kwako, usikae na kulia. Mbele yako kuna jambo kubwa. Mtoto anayekunyanyasa na kukutesa sasa hivi, mwisho wake kuna baraka kubwa kwa yule mtoto. Wala usikae na kusema jamani, kwa nini nimezaa mtoto kama huyu? Kwa nini nimezaa kama huyu? Kwa nini nimezaa kama huyu? Jipe moyo. Mariamu kwa sababu amembeba Yesu tumboni, usidhani maisha ya Mariamu yalikuwa ni mepesi. Ukiona mipango yako ndio inayokutesa, maana yake mipango yako ni mikubwa kuliko mipango ya watesi wako. Ukiona watu wanakuchukia, maana yake kiwango chako ni kikubwa kuliko chao. Ukiona watu wanakurushia mawe, maana yake matunda yako yananawiri kuliko ya kwao. Ukiona watu wanakusengenya, maana yake umewazidi vitu vingi. Na ndio maana washindi hawahangaiki na watu walioshindwa. Sasa kuna mtu yuko hapa, yuko tayari hata kuacha kutoa zaka kanisani, eti wananisema vibaya. Hawa wanaokusema vibaya huwa hawatoi. Hawa wanaokusema vibaya hata ibada nyumbani kwao hawafanyi. Unakaa unaumia. Usikubali kutengeneza makundi ya watu wanaotaka kubaki duniani. Tengeneza makundi ya watu ambao wanataka kwenda mbinguni. Jifunze kuwaza ushindi kwenye maisha yako. Jifunze kufikiria kusonga mbele kwenye maisha yako. Jifunze kuwaza kwenda mbinguni kwenye maisha yako. Usikae unajadili maisha ya mtu. Usikae unaongea mambo ya watu. Ukiona watu wanasengenyana, wapotezee. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Mariamu akapokelewa kwa Elizabeth. Elizabeth hakumtamka katika laana, Elizabeth alimbariki. Omba Mungu akupe mtu kama Elizabeth kwenye maisha yako. Omba Mungu akupe mtu kama Elizabeth kwenye maisha yako.
Omba Mungu akupe mtu atakayekubeba katika unyonge wako. Omba Mungu akupe mtu atakayekubeba katika udhaifu wako. Omba Mungu alete watu watakaosaidia watoto wako popote walipo. Omba Mungu. Omba Mungu. Magoti, unaongea kitu gani? Kwani hujawahi kukuta mtu yuko hivi? Wale mnaokaa na wagonjwa hospitalini. Mnaokaa na wagonjwa hospitalini. Unaweza ukashangaa una mgonjwa wako amepona, madaktari wamemwambia sasa arudi nyumbani. Ukashangaa unachukua kikapu chako cha matunda alafu unampelekea mgonjwa wa jirani na kumwambia kwamba sisi tumeruhusiwa hayo matunda na hizo dawa, niliambiwa una shida ya dawa za Panadol, nimebaki nazo, hizi hapo zitakusaidia. Haijawahi kukutokea kwenye maisha yako? Hujawahi kuona kitu kama hicho? Swali ni hili, ni kitu gani kimekufanya uende kwa yule mtu? Yawezekana yule mtu aliomba akaambia Mungu, niletee mtu atakayenisaidia kupata dawa. Niletee mtu atakayenisaidia. Omba Mungu alete watu watakaobeba watoto wako. Unaweza ukashangaa una watoto umemwelekeza aache pombe, hataki pombe kuiacha. Mwambie Mungu, leta mtu atakayemueleza huyo mtoto aache pombe. Hujanielewa? Omba Mungu akupe mtu atakayekuwa faraja ya maisha yako. Omba Mungu akupe watu watakaokutia moyo. Omba Mungu akupe watu watakaokufariji. Kama wote watakosekana, yuko mfariji mkuu anaitwa Yesu. Yuko mfariji wa wafariji anaitwa Yesu. Mwambie Yesu kuwa sehemu ya maisha yangu. Wakati wengine wote wananikataa, wewe usinikatae. Wakati wengine wote wananitenga, wewe usinitenge. Wakati wengine wote wananisema vibaya, wewe nibariki. Nami nataka nikwambie, Yesu mwenyewe amesema amekuja ulimwenguni ili kuwaokoa, na kila atakayemwamini hatapotea bali atapata uzima wa milele. Yuko Yesu kwa ajili yako. Mchague leo, muamini leo, ishi pamoja naye, tembea pamoja naye, muwaze yeye, hakika utaokolewa. Mungu atubariki sana.